Kwa majina anaitwa Lembrus Mchome, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema Taifa na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Leo nipo hapa kwenye ofisi za chama chetu makao makuu hapa Dar es Salaam, nikiwa nimetoka kwenye ofisi ya katibu mkuu kwa lengo la kuwasilisha barua ya kumwomba katibu mkuu arejee baraza kuu la tarehe 22 mwezi wa kwanza ambalo baraza hilo lilimteua katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Golugwa Amani, naibu katibu mkuu Zanzibar Mheshimiwa Ali Ibrahim Juma, na vilevile pia liliwateua au liliwathibitisha wajumbe watano wa kamati kuu ambao wanachagua au ambao wanateuliwa na mwenyekiti wa chama taifa. Na malalamiko yangu yamejikita katika akidi ya baraza kuu hilo. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, ibara ya 6.2.2 A na B inaelezea au inaweka wazi kuhusiana na swala zima la akidi za vikao. Kwa mfano kikao kikawa ni kikao cha kawaida, kinahitaji asilimia 50 ili kikao kiweze kuendeshwa, lakini kama ni kikao cha maamuzi kinahitaji akidi ya asilimia 75. Sasa kwenye baraza kuu la chama chetu lina jumla ya wajumbe 412 na baraza kuu hilo la tarehe 22 lilikuwa kwa ajili ya kufanya maamuzi ambao ni kwa ajili ya kuthibitisha katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu nikimaanisha bara pamoja na Zanzibar, lakini wale wajumbe watano. Kwa maana hiyo kikao hicho hakina tofauti na ukasema kwamba ni kikao cha uchaguzi, kwa sababu baraza kuu linaweza kuthibitisha au kuto kuthibitisha. Kwa maana hiyo tayari hapo kuna maamuzi ambayo yanatakikana kufanyika na maamuzi yao yanahitaji akidi ya asilimia 75. Sasa baraza kuu letu lina wajumbe 412 na hiyo siku ya tarehe 22 wajumbe waliokuwepo ukumbini hawafikishi akidi ya wajumbe wa baraza kuu ili waweze kufanya maamuzi, kwa sababu ukiweka asilimia 75 ya wajumbe 412 utaona kwamba ni wajumbe 309 ambao wanatakiwa kuwepo ukumbini ili waweze kufanya maamuzi. Sasa baraza kuu lile lilikuwa lina wajumbe halali wa kikao walikuwa wako 85 tu ambao ni sawa na asilimia 20.6. Kwa mantiki hiyo kikao kile hakikupaswa kuanza wala hakikupaswa kufanyika. Sasa wamefanya uteuzi wa wajumbe hawa wa kamati kuu. Lengo langu mimi ni kumsaidia mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na kuna maamuzi mengine ambayo yanaweza yakafanyika baadaye yakatuletea shida au yakatuletea mkwamo. Lengo ni kumsaidia katibu mkuu ili aweze kuwa na kamati kuu ambayo ikipitisha maamuzi yake atakuwa ni maamuzi halali. Sasa katika barua yangu nimemwomba katibu mkuu yafuatayo. Moja, nimemwomba katibu mkuu kwanza, wale viongozi walioteuliwa usiku wa tarehe 22 kwanza wazuiwe kuendelea na shughuli zao kama wajumbe wa kamati kuu. Lakini vile vile pia moja kati ya mambo ambayo pia nimemwomba katibu mkuu ni kwamba aitishe baraza kuu lingine ambalo litakuwa na akidi kamili. Hatuna shida na watu waliopitishwa wala hatuna malalamiko nao, ni watu sahihi, lakini tunachohitaji ni wapite katika njia ambazo ziko sahihi. Kwa baraza kuu lijalo liwe na akidi ya asilimia 75 au zaidi ili liweze kuwapitisha wawe sasa wajumbe halali. Hatuna mashaka nao, ni watu wazuri, wengine wao nimewahi kufanya nao kazi, ninawafahamu, lakini kwa sababu si Chadema tunasimamia katika misingi ya katiba, basi twende tukaisimamie katiba yetu, tuilinde katiba yetu ili tupate wajumbe ambao ni halali. Na katika hilo pia nimeona ni vema nikampatia nakala msajili wa vyama Vya siasa kwa ajili ya kufanya follow up. Kwa sababu tunaamini kwamba sisi ni watu wa demokrasia na naamini kabisa kwamba demokrasia itafuatwa na tutailinda demokrasia ya chama chetu kama jinsi ambavyo tumewafundisha wenzetu demokrasia.